Na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi kutoka kule kwenye eneo bunge la Olkalou, Nyandarua County, ambapo kama vile ambavyo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC ilikuwa imepanga ya kwamba leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 7 ndiyo siku ambayo ilikuwa imetengwa maalum ili kwa watu wa Olkalou kuingia kwenye kinyang'anyiro, kuingia kwenye uchaguzi, wachague kiongozi ambaye wangependa au waongoze mpaka kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi kule Olkalou, huku maelfu ya wapigaji kura wakiendelea kujitokeza kwenye vituo mbalimbali, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule upande wa Olkalou, na kama kuna eneo ambalo watazamaji wangu William Samoei Ruto na UDA watakumbana na kipindi kigumu ni hapa Olkalou, kwa sababu kumekuwa na chaguzi zingine ndogo, lakini hapa Olkalou watazamaji wangu inaonekana serikali inaonekana iko na wasiwasi kuhusiana na huu uchaguzi mdogo, mpaka kumekuwa na visa ambavyo vimekuwa vikiripotiwa, serikali inatumia mbinu tofauti ili kudhibiti the United Opposition, kudhibiti DCP kwa njia yote ile ambayo inaweza, ili tu waweze kushinda kwenye huu uchaguzi mdogo hapa Olkalou. Lakini je, wananchi wako tayari kumsupport William Samoei Ruto ama UDA tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Mambo ambayo tutayashuhudia siku ya leo, uchaguzi wa siku ya leo watazamaji wangu, ndio utakuwa unaamua mambo ambayo William Samoei Ruto atakuwa anakumbana nayo pale Mlima Kenya kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Ile Mlima Kenya ya 2022 watazamaji wangu sio Mlima Kenya ya sasa hivi, na ninajua ya kwamba sio Mlima Kenya ambayo itakuwa pale 2027. William Samoei Ruto aliwafanyia mambo ya usaliti, na Waswahili wanasema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki. Sijui ni lipi ambalo William Samoei Ruto atawafanyia hao watu wa Mlima Kenya ili angalau waweze kumwamini tena na kumrudisha uongozini pale mwaka wa 2027. Aibu sana watazamaji wangu kuona ya kwamba eneo ambalo lilisimama na William Samoei Ruto mpaka likampatia zaidi ya nusu ya zile kura ambazo alishinda nazo, unaona sasa hivi halitaki kumsupport, linakataa mpaka viongozi wake. Viongozi wake wanakuwa heckled, wanazomewa, wanaambiwa one term, mpaka William Samoei Ruto mwenyewe. Haya ni mambo ya kawaida ambayo amekuwa akikumbana nayo pale ground. Sasa siku ya leo ni kipindi kingine. Huu ni mtihani wa watazamaji wangu kwa William Samoei Ruto. Je, atanyakua hii nafasi ama itaenda na Rigathi Gachagua? Chama kidogo cha DCP watazamaji wangu, ambacho hata akijamaliza mwaka ni chama ambacho kinazidi kuwa tishio kwa huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. The former deputy president ambaye walidhania kwamba watamaliza kisiasa chini ya mwezi moja ama chini ya miezi miwili, ndio huyo Rigathi Gachagua sasa hivi amekuja kuwa kingpin. Yaani pale Mlima Kenya huwezi ingia tu hivi hivi. Na ndio maana yake Rigathi Gachagua akizungumza hapo jana alisema ya kwamba endapo huu uchaguzi utakuwa wa fujo ama hautakuwa wa haki na usawa, basi William Samoei Ruto ajitayarishe kwa lolote. Wananchi hawataandamana, lakini wataboycott William Samoei Ruto mikutano zake, hakuna mtu atahudhuria. Yaani Rigathi Gachagua yuko tayari kukabiliana na William Samoei Ruto mpaka kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, ahakikisha kwamba ameenda nyumbani. Hivyo ndivyo hali ya watazamaji wangu, na nataka nikupeleke ground kwanza uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Wananchi wako na maoni gani? Viongozi mbalimbali wako na maoni gani kuhusiana na huu uchaguzi wa siku ya leo? Kwa sababu taifa zima la Kenya siku ya leo macho yote yako hapa Olkalou. Huu ni mtihani kwa Wakenya, huu ni mtihani kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC. Je, itaendesha huu uchaguzi kwa njia ya haki na usawa? Kuna usalama wa kutosha? Kuna goons ambao watashuhudiwa siku ya leo? Kuna fujo na ghasia? Kwa sababu vile ambavyo serikali imejitayarisha na usalama hapa Olkalou ni ishara kabisa kuna fujo na ghasia ambazo zitashuhudiwa siku ya leo. Kuna water cannon, kuna more than 1000 police officers wako ground, kuna ununiformed police officers pia wako ground. So unaona haya mambo yote ambayo yanafanyika pale Olkalou inaonyeshana ya kwamba kuna fujo ambazo zinakadiriwa kufanyika siku ya leo, lakini mpaka sasa hivi hali ni tulivu, hakuna fujo, kila kitu kinaendelea tu smoothly. Wananchi wameanza kupiga kura zao kwa njia ambayo ni ya utulivu. Hakuna hali yoyote ya hatari ambayo imeweza kutangazwa mpaka sasa hivi. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Niliwaambia huyu jamaa ni muoga. Niliwaambia huyu jamaa ni muoga. Nimwambia Rigathi Gachagua ni muoga. Ushaisikia kampeni Ol Kalou? Hawezi. Saizi amejifungia kwa nyumba ati anajifanya ati ako retreat. Retreat gani? As we speak right now, unajua kwamba jamaa amesema hawezi lipa agents Ol Kalou, hawezi weka agent Ol Kalou. Rigathi Gachagua DCP haitakuwa na agents Ol Kalou. Simply means amesema hawezi tumia pesa Ol Kalou kulipa ma agents na already ameshajua UDA itashinda. Samuel Muchina Nyaga atashinda na 80%. Amemwambia intelligence yake inamwambia kwamba ati yeye ameshaona hii ya Ol Kalou ameshindwa. Na kama ameshindwa hataweka agent. Yeye amesema watu watoke tu wafanye democratic right yao, lakini wanajua DCP haitachukua. Ashajua. Ametoa press hii. Amesema kwamba yeye hawezi shinda Ol Kalou kwa sababu jamaa, kitu ya kwanza alienda akachangisha pesa UK ati ya kampeni Ol Kalou, hajatuma hata shilingi, ndio ana survive nao kwa nyumba. Kumbuka alikula pesa ya mjane yote akamaliza. Haya, ya pili, jamani muoga na yeye ni mdomo tu. Ushaona mtu wa mdomo sana ananga vitendo, si ni kweli? So Rigathi Gachagua ni mtu ya mdomo na vitendo. As we speak right now, saa hizi hajaituma pesa ya kampeni, hajawahi tuma hata gari moja inaenda Ol Kalou kukampenia jamaa ya DCP. Jamaa ameogopa, jamaa ako indoors. Saa hizi ameanza kutuma vitisho, oh, hiyo kitu serikali itachukua kwa sababu oh, ni mercenaries. No, Rigathi Gachagua, I'm telling you is that Rigathi Gachagua DCP is a Wamunyoro party. DCP is not a national party. DCP will be dying tomorrow. Tomorrow will be a graveyard for DCP, and you will never heard or hear anytime soon something called DCP. That is a district commissioner party. Adio. So wajamaa, kesho tuanze kucelebrate mapema. Mahali popote upo niambie niwatumie ma t-shirt pale za celebration za Samuel Muchina Nyaga. Nikusaina na Muchina vitu isio to emoshina. Unasikia wimbo? Kesho sherehe inaanza.
Na mtazamaji, kama kuna eneo ambalo kwa kweli William Samoei Ruto anazidi kukumbana na kipindi kigumu ni pale Ol Kalou na Mlima Kenya kwa ujumla. Viongozi mbalimbali kutoka maeneo mengine wamekuwa wakisema ya kwamba Mlima Kenya igawanywe, wamekuwa wakisema ya kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila, wamekuwa wakisema ya kwamba Rigathi Gachagua hafai, lakini wote najua wanatamani kufanya kazi na Rigathi Gachagua. Leo hii wakipatiwa nafasi wanaweza kung'atuka kwa William Samoei Ruto na wajiunge na Rigathi Gachagua, kwa sababu Mlima Kenya sasa hivi hatuwezi kusema kuna chama kingine ambacho ni maarufu kuliko DCP. Kiko wapi? Kwa sababu hata UDA yenyewe unaona zile mbinu ambazo inatumia ili angalau iweze kuwin ile kura ya mpigaji kura, angalau uweze kupata ile support ya wananchi, mpaka watumie pesa, mpaka wafanye mobilization. Na ndio unaona watazamaji wangu, hizi siasa za goonism, kama tu vile ambavyo mmoja ya wanasiasa kutoka kule Bonde la Ufa ama mbunge wa kule Bonde la Ufa alisema ya kwamba hawa wanasiasa ndio wenyewe wanatembea na hawa goons, ndio wamewafunza huu mtindo wa goons. Kwa hivyo kama tunataka kumaliza visa vya goonism, viongozi waongoze kama mfano, wanasiasa waongoze kama mfano, waache kutumia goons, kwa sababu huo ndio umekuwa mtindo wa kawaida sasa hivi hapa nchini Kenya. Unaona goons they are everywhere, wanavamia viongozi, hakuna hatua yote ambayo inachukuliwa, kwa sababu hawachukuliwi hatua yote kwa sababu wanajulikana they were working under whose authority, walikuwa wanafanyia nani kazi. Sasa mbunge aliwaomba wale viongozi wengine waweze kuongoza kama mfano, wamalize ili swala la goonism mara moja kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027, kwa sababu endapo hao goons hawatazuiliwa, watazamaji wangu, 2027 mambo yatakuwa mabaya zaidi. Na kwa hapo watazamaji, lakini msiende mbali, kwa sababu nitakuwa nazidi kuwafahamisha vile hali ilivyo siku ya leo kutoka kule Ol Kalou ambako nimewaelezea sasa hivi hali ni ya utulivu, hakuna fujo, hakuna ghasia, hakujaweza kuripotiwa kisa chochote ya kwamba kuna voter bribery, kuna wizi wa kura, lakini tunatumai ya kwamba ni uchaguzi ambao utakuwa free and fair, bila hivi vitu vyote ambavyo vinakadiriwa ya kwamba vitafanyika siku ya leo.